Tukae chini kwanza. Maana huko mzee Malika anaweza akatuuliza tumeyapata wapi.
Itakuwa kufumwa hapa mdogo wangu.
Hapa hatufumwi. Mimi si unajua tena.
Mimi na wasiwasi.
Dada, hizi embe tamu sana.
Kweli mdogo wangu ni mazuri sana.
Kwa hiyo hapa ninachokwambia, kesho kabla ya kwenda shule hapa tupitie kwenye maembe, twende nayo shule huko huko.
Itakuwa tufumi kweli mdogo wangu?
Mimi nitatumia kila njia ili tusifumwe, lakini wewe niamini mimi.
Haya sawa.
Nikianza nimemaliza.
Lakini naogopa, nakuwa na wasiwasi.
Usiwe na wasiwasi, kwani nani anayetuzingua? Sisi hatuwezi kufumwa.
Afadhali mwanangu ulivyokuja. Yaani ujio wako umekuja bila kututaarifu, lakini ujio wako ni mzuri sana kwangu. Yaani hapa tatizo ni huyu mdogo wako. Mdogo wako haelewi hata kidogo. Amekuwa mtu Maua sio Maua yule ambaye mimi ninamfahamu au wewe unaifahamu. Maua amebadilika sasa hivi. Maua anaondoka hapa mida kama hii, anarudi kesho mida kama hii. Hajulikani Maua huyu analala wapi, anakula wapi, anashinda wapi, yaani sielewi mwanangu.
Hivi Maua, anayoongea mama ni sahihi?
Abeda. Ni kweli anachokisema, lakini mimi huwa nikitoka hapa nyumbani naenda kushinda tu hapo kwa shangazi, na kama mchana huwa nakula kule, kama usiku huwa nakula kule, na asubuhi ukiona nimerudi hapa nyumbani basi nimetoka huko kwa shangazi, na siendi sehemu nyingine yoyote tofauti na kwa kina shangazi.
Sawa, unaondoka mchana hata usiku unakula huko. Na mama unamwaga? Na kama umwagi, wewe ni mtoto wa kike na kucheka na mama, na mimi hapa nakutegemea wewe, eh? Leo unaondoka hauagi, unategemea mama afenyeje? Sawa, umepata matatizo, tunakupatia wapi? Unajua dunia sasa hivi mtu anakufuatilia utando mpaka ukoko na anakujua hey A to Z. Leo unatoka unaaga, basi sawa, ungekuwa unamwaga eti mdogo wangu.
Bora umwambie wewe dada yake, anaweza akakuelewa. Mimi amenidharau kabisa, yaani kila ninachomwambia mwanangu hanisikii hata kidogo.
Si unanijua tena kazi zangu.
Mimi naogopa mdogo wangu.
Usiogope dada chako wewe, usiogope kabisa. Mimi niamini kama kawaida yangu. Sema dada, wewe mwizi wewe.
Mwizi wa nini tena?
Yaani kwa jinsi ulivyopanda panda kule juu umeangua maembe yote yale. Ah, wewe mwizi tena mwizi uliobebea. Mwizi kabisa. Tena ulivyopanda kule juu. Hey, ungeanguka. Alafu wewe mwizi sana.
Acha ujinga wako. Kwani mimi peke yangu? Kijani, sitaki ujinga. Unaelewa eh?
Ndio.
Tuiba wote.
Lakini sina kutania tu dada.
Matani gani kijinga hayo sasa?
Yaani wewe mwizi.
Kijani, usinizungue. Nitakufumua.
Wewe dada na wewe usitaniwe.
Mimi nimekuelewa dada, na kuahidi kuwa mimi nitabadilika, sitarudia tena tabia. Na kama nikiwa nataka kutoka kwenda kushinda huko kwa shangazi, nitamwaga mama. Kama naenda kulala nitamwambia mama kuwa naenda kulala kwa kina shangazi ili asiwe na wasiwasi. Na kuahidi kuwa nitabadilika, nitamsaidia mama kazi, alafu ndo nitaenda huko kwa kina shangazi.
Sawa, kama ukifanya hivyo itakuwa vizuri. Na alafu wewe ni mtoto wa kike, ungekuwa unacheka na mama vizuri. Unapoenda tunajua sisi ukipata tatizo tunakupatia wapi. Usiku umepata tatizo tunaenda wapi? Na tutakuwa tunabaki tunaikisia tu eh. Leo kwa Mwajuma sijui alienda kwa Zakia, sijui alienda wapi. Lakini ukimwambia mama mimi naenda sehemu fulani, unajua tukipatikana tatizo tunakupatia wapi. Si ndio hivyo mdogo wangu?
Ndio.
Eh, kwani usimshirikishe mama? Kwa hiyo mimi naomba mdogo wangu badilika. Sawa mama?
Sawa.
Naomba ubadilike. Mimi nakutegemea wewe, simtegemei mtu mwingine. Sawa?
Sawa.
Basi mama, mimi siwezi kukaa sana, nawahi nyumbani na vyombo pale sijaweka vizuri mazingira pale.
Haya.
Ngoja niwahi, siku nyingine nitakuja.
Haya. Haya, nashukuru sana mwanangu, afadhali ulivyokuja.
Haya mama, mimi namsindikiza dada.
Sasa namsindikiza dada, sio tena ukalale huko huko.
Hamna mama, siendi kulala.
Haya.
Mama baadaye.
Haya.
Baadaye mama.
Haya wanangu.
Shikamoo babu.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Habari za shule?
Salama.
Ndio mnarudi eh?
Babu, mimi nina njaa.
Na? Mna njaa?
Eh.
Na sio peke yako, wote mna njaa. Sasa la msingi, wewe mkubwa, ngoja nikupe hela. Ukachukue unga dukani hapo uje kutengeza ugali. Sawa? Chukua hela hii.
Wewe baki.
Sasa kwa hiyo baby, mimi nachotaka unioe.
Niambie.
Mimi nimekaa nimesubiri sana mpaka nimechoka. Mimi nishachoka kukaa pale nyumbani. Mimi nachotaka tu niwe karibu na wewe muda wote. Si unajua ninavyokupenda.
Hivi karibuni tu mimi na imani na mimi na wewe tuko tushafunga ndoa kabla kumaliza huu mwaka.
Kweli.
Niamini mimi mpenzi wangu.
Maana mimi nimechoka bwana, nimechoka muda wote nakaa na kumisi, tupo mbali. Fanya bwana unioe tuwe karibu muda wote, mambo yanakuwa mazuri, lakini mimi nishachoka kukaa mbali mbali. Nataka unioe.
Mpenzi wangu. Basi mimi niseme kitu kimoja tu mpenzi wangu. Hilo swala kwanza ni jambo la heri. Mimi na imani Mungu tu atatufanyia uwepesi, ila nipo kwenye process hizo. Kabla mwaka kubadilika, mpenzi wangu, ni kuahidi kitu. Mimi nitakuwa nishakuoa, nishafunga ndoa.
Babu na mimi naenda.
Si ubakie mme. Mwacha aende huyu mkubwa.
Lakini sina msindikiza tu.
Haya basi fanyeni chapu. Sawa?
Sawa.
Chapu sasa hivi mnarudi hapa. Hamna kuchelewa chelewa hapa, mje kutengeza ugali. Sawa?
Sawa, kama mwaka uishi hapo tutakubaliana, mimi nitafurahi. Lakini ukiisha mwaka na imani mapenzi yetu yataisha. Ila kama hujaisha mwaka ukinioa, aisee, nitajisikia amani sana kwa wewe.
Mama. Mama.
Abe. Karibu.
Ah, mama. Shikamoo.
Ma, habari za kazi?
Ah, nzuri, kwema za hapa.
Ah, si salama. Karibu.
Asante. Ah, mama. Kuna kitu kama sikielewi hapa nyumbani.
Kitu gani tena?
Hivi Maua yuko wapi?
Mimi hata sijui alipo. Maua amekuwa mtu wa kuingia na kutoka. Alafu Maua yani amekuwa anaondoka bila kuaga na anarudi muda anaotaka mwenyewe. Maana mimi hata sielewi yuko wapi mpaka sasa.
Wewe kijana, Acha kula embe tupige unga nyumbani kwanza, hapo katutuma ni kijani.
Lakini si ule gumu.
Tafuma kwa ndugu wangu, ni haraka. Ehe. Kumbe kila siku maembe yangu yanaisha ndo nyinyi, sasa mtanitambua. Za mwizi 40. Kumbe nyie kila siku ndo mnaniingilia ndani ya geti yangu kuniibia maembe yangu. Sasa leo nimewafuma za mwizi 40. Leo nawapeleka mpaka kwa wazazi wenu, naomba msogee. Sogeni. Wewe unaenda wapi? Sogea.
Unatoka wapi sasa hivi?
Kwa dada.
Kwa dada. Ulimwaga nani?
Hapana, sijamwaga mtu.
Niliogopa kumsumbua mama kwa sababu alikuwa amelala.
Ah, kwa hiyo sasa hivi unajichukulia maamuzi mwenyewe, si ndio?
Hapana kaka.
Kwa hiyo unajiamulia.
Hapana.
Kwa hiyo kila siku unaenda kwa dada.
Hapana. Nilitoka tu leo mara moja.
Mama, umeona tabia ya mwanao eh? Sasa sawa, hakuna shida. Mama, chunge sana mwanao. Mimi naachana naye.
Sawa.
Vipi, umepika chochote?
Nimepika chai ipo ndani.
Basi sawa mama. Wewe fanya msaidie mama kazi. Na usitoke bila kumwaga. Mama, nakuachia wewe.
Nikiwafuata nitafumua mibao. Mnaelewa? Hii baba safari paka kwa wazazi wenu. Usogee hapa. Au niwafuate? Au unapita wapi? Hebu tulia hapa. Sasa leo tunaenda kwa wazazi wenu na mnaenda kunionesha na mtanitambua. Twendeni. Leo nakwambia mtanitambua leo. Leo paka kwa wazazi wenu. Hem, twendeni. Mnajifahamu na uoga, mmekuja kuiba iba maembe ya watu kwa sababu gani? Waangalie.
Lakini si utusamee dada.
Vitoto bado vidogo vinajifunza utukutu. Tena mnichangamkie na mambo yangu kibao mia kuyafanya.
Tusamee dada.
Samehe dada, niwasameni.
Dada na wewe uombe msamaha, atakusamehe.
Nisamehe. Mimi sijisikii la mwazini wala mnadiswala hapa. Leo lazima nifike kwenu.
Bwana ndugu yangu wewe. Bwana sasa hivi nimeingiwa na msimamo mwingine mwanangu. Mimi nataka nioe.
Eh?
Nipo na msimamo mwingine, nataka nioe mwanangu.
Wewe mwanangu, mimi nataka kuoa.
Yeah, mimi nataka nioe familia yangu yani. Mimi toka maisha bachela kwani ya niage haya
Hiki ambacho unazungumza uko serious nacho au yani sijaelewa elewa?
mwanangu. Yaani ndugu yangu mimi nachokuambia ukweli yani. Niko serious kwenye hili swala. Nataka nioe maisha bachela mimi achane nao kabisa ndugu yangu.
Kwa hiyo ndugu, wewe unataka kuoa kwa maisha gani ambayo wewe upo nayo? Mimi mbona naona unapitia vipengele vingi sana katika maisha. Afu ulikopo sio muda sahihi wewe wa kuoa sasa hivi. Huo mwanamke anakuja kuishi katika mazingira gani?
Unajua nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Ya kuangalia umri unaenda, afu ya kuangalia mimi nataka bwana nipate mtoto, naamua kuwa na mtoto, afu mtoto nitakayempata mimi nataka awe ndani ya ndoa.
Kwa hiyo nikiondokaga, hichi ndicho ambacho unachokifanya, si ndio? Kwa hiyo umenengeneka, kimekuwasha, watu washakukuna raha mwenyewe. Kwa hiyo tulichozungumza hapa jana kuwa unasema unatoka kwa dada, huo mzigo umeupata kwa dada yako. Sasa umepatia wapi huo mzigo? Kama jana umesema umetoka kwa dada yako na safari zako zote unasema unaenda kwa dada yako, huo mzigo umeupatia wapi? Sasa sikia nikwambie wewe, naongea tena, sikia nikwambie.
Katika maisha ukikosea kuoa, sawa sawa umekosea mfumo wako wa maisha yako yote hapa duniani. Unajua sasa hivi kuna watu wengi sana wanatamani katika maisha yao ya ndoa, labda angerudi nyuma kidogo, ile shamla shamla mapenzi yanavyoanza pale ndio ingekuwa hapo, lakini sasa hivi imekuwa tafarani. Je, nikuulize kitu, wewe unataka kumuoa, Yeye yupo tayari kuingia katika ndoa?
Yeye mwenyewe yuko tayari kuhusu swala la utayari, yeye mwenyewe yuko tayari kwa sababu namuona anisisitizia yale maswala, bwana mpenzi wangu anakuja kuangalia na mimi nampenda naye ananipenda. Mimi na imani haya ni mapenzi mazuri ya sisi kuishi miaka mirefu, kwa sababu yeye ananipenda na mimi nampenda ndugu yangu. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Hili swala halijaishia hapa. Na mngojea bi mkubwa hatoke kwenye mihangaiko yake, kwenye vikoba vyake, haje tulikalie chini. Nahisi huyo bi mkubwa wako kuna kitu ananificha. Hebu zama ndani. Ingia ndani. Na usitoke humo ndani. Hivyo sio kwa sio koje. Unatuona sisi watoto wenzako eh? Pumbavu.
Kumbe ndo mtanieleza. Yesu, mnajifanya wezi wa kuiba maembe yangu kila siku, ndo nishabamba mtu ende huko kazani. Mbona mna sita? Haya, nionekezeke ni kwenu wapi? Changamkeni. Ujue nyinyi mnanifanya kama bibi yenu, si ndio eh? Kwanza mmekula maembe yangu, hapo pia hapa tena mnakuja mnanifanya fanya mimi kama mtoto mwenzenu. Naomba kwanza mnipeleke kwenu. Ni wapi? Mama mbona mnanichanganya mwingine huku mwingine huku? Naomba mniambie kabla sijabadilika kwa nasa vibao, naomba mniambie sasa hivi. Niambieni.
Huku.
Huyu huku, huyu huku. Sasa na ni vipi? Oya. Nitawanasa vibao hivyo. Naomba mnielekeze. Nielekezeni haraka bwana.
Huku.
Nyinyi naona mnanichezea. Niambieni haraka wapi kwenu?
Huku.
Wewe mimi nitaku. Naomba uniambie kwa wapi? Wewe naomba mniambie wapi? Niambieni haraka wapi?
Huku.
Twendeni huko. Twende. Na mnanichezea chezea mimi. Twendeni huko.